Ni siku nyingine, asubuhi nyingine, katika siku ya pili ya mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini mambo makuu ambayo hii leo yanaendelea hapa ni usomaji wa taarifa ya ilani katika Chama cha Mapinduzi CCM kwa serikali zote mbili, kwa maana ya serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania bara. Lakini tumepata wasaa wa kuzungumza na wajumbe ambao wameingia hapa, na jana, kama unakumbuka, katika hotuba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya mambo makuu ambayo ameyagusia ni pamoja na maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini je, wajumbe wanahofu kuelekea uchaguzi mkuu? Swali langu wanalijibu.
Sioni mashaka yote juu ya uchaguzi. Uchaguzi una mbwembwe, lakini pia una mambo ya msingi kwamba tumefanya nini. Tumekamilisha miradi yote ambayo ilianza, miradi ya reli, miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi mikubwa ya madaraja na barabara. Hali ya nchi ni nzuri, inflation iko vizuri kuliko nchi zote za East Africa, na sababu ziko nyingi sana. Amani ipo, diplomasia yetu inakwenda vizuri. Kwa hiyo sioni sababu ya hofu yoyote katika uchaguzi unaokuja.
Hofu ya nini? Yaani tuwe na barabara, tuwe na vituo vya, kwa mfano mimi jimbo la Hai sina hofu kabisa, mapema mapema kabisa. Hata wangeungana vyama vyote wakaja na wagombea 7, asubuhi kabisa tunawapiga, kwa sababu wananchi wanaona tumekaa pale miaka 15 hatumuoni mtu anayezungumza habari yetu jimboni, hatumuoni akitutembelea, hatuoni akileta maendeleo. Leo wananchi wanaona tunazungumza hapa, vituo vya afya vimekamilika vipi ambavyo havikuwepo tangu tumepata uhuru.
Hakuna hofu hata kidogo, na ndio maana naona nchi imetulia. Na kama unaweza kuona kwamba kwa namna gani ambavyo safari hii Watanzania wamekaa sehemu moja zaidi, mwitikio wa mkutano mkuu huu ni tofauti na miitikio ya mikutano mikuu iliyopita. Safari hii ni kama vile nchi yote imekuja pamoja bila kujali makundi, watu wote wako sehemu moja. Ukitembea sasa hivi Tanzania nzima ni kijani tupu, sio Dodoma, nchi nzima ni kijani tupu. Jana tumeshuhudia, tumeona hapa skrini na mikutano kama hii ambayo inafanyika kwenye kila mkoa, wananchi wanaangalia live, kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Maana yake ni kwamba nchi yote imerudi sehemu moja kwenye chama kimoja, ingawa ni nchi ya mfumo wa vyama vingi.
Hatuna hofu yoyote. Kwanza mbona wameshaisha wote, mnajua wameshaisha wote, mnajua wameshaisha, na ndio maana kwa sababu kuna msiba tunaenda kuwapa ndugu zetu moyo na nini, ndio maana vyombo vya habari vinaelekea kule, kwa sababu tayari tunasubiria tu Masudi Kipanya afanye kufikia lile kaburi.
Kwa hiyo kama wana CCM tuna matumaini makubwa sana. Wananchi sasa tunakwenda kuwahudumia zaidi ambavyo tumewahudumia kwa sasa. Kwa hayo ambayo yamefanyika, tunasubiri uchaguzi tu sisi. Tunasubiri uchaguzi tu tukampigia mama yetu kura, na tunasema Samia mitano tena, Samia tunaye, tunatamba naye, na hili tunalisema bila hata kupepesa macho, kwa sababu Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Ninyi wenyewe hapa Dodoma mnafahamu miaka 10 iliyopita Dodoma ilikuwa wapi. Leo hii unaweza ukaona mafuriko ya watu hawa wanakuja na treni ya SGR, yani hakuna changamoto. Zamani mkutano kama huu mabasi yasingekuwa yanashikika.
Naam, hii ni TMC News Update kitaifa. Mimi ni Ronald Sonyo, na kama ambavyo nilikuahidi hapo jana kwamba jana tulikuwepo, leo tupo, lakini pia tutaendelea kuwepo kwa ajili ya kukuhabarisha yale mengi ambayo yanaendelea kutokea hapa katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete Convention mkoani Dodoma nchini Tanzania.